Tano ya hadithi ya Ndoto ya Mwisho, sehemu ya mwisho ya season ya kwanza ya hadithi yetu. Kanisani asubuhi, Asha anakwenda kanisani kutafuta faraja. Anampata mchungaji wa kweli anayemwombea. Mchungaji: wanaokutendea mabaya usiwalipize, Mola anaona na uponya waliojeruhiwa moyo. Kwa mganga usiku, mganga anakufa ghafla baada ya kurushiwa jiwe na mtu aliyedhulumiwa. Uchawi wake unafutika. Bakari anaanza kupata kumbukumbu polepole. Mbele ya kanisa jioni, Bakari anamuona Asha kwa mara ya pili. Mara hii anaipata kumbukumbu, anamkimbilia Asha. Bakari: Asha, nilikuwa nimepotea, lakini moyo wangu haukuchoka kukutafuta. Asha analia na kumkumbatia Bakari kwa nguvu. Hospitali siku inayofuata, wamepata mfadhili baada ya video ya mateso ya Asha kusambaa mtandaoni. Mama Asha anatibiwa. Sokoni miaka miwili baadaye, Asha na Bakari wamefungua biashara mkate na wameoana. Wanasaidia vijana wengine waliopitia mateso kwa kuanzisha Asha Bakari Foundation. Tumetoka mbali, sasa tuwasaidia wengine. Wakati mwingine ndoto ya mwisho huwa mwanzo wa maisha bora kwa wengine. Usikose msimu wa pili wa season ya pili ya hadithi yetu ya Ndoto ya Mwisho, na mimi huyu huyu Eunice Makoe.